Jana shirikisho la muziki nchini Tanzania lilimteua mwigizaji Steve Nyerere kuwa msemaji wao. Hatua hiyo imekuja miezi kadhaa baada ya mwigizaji huyo kuwania nafasi ya urais wa shirikisho la filamu bila mafanikio. Jana kwenye kikao na waandishi wa habari, viongozi wa shirikisho la muziki akiwemo katibu rapper Fid Q, Mzee Yusuf, Asha Baraka na wengine walimtangaza Steve Mengele aka Steve Nyerere kuchukua nafasi ya usemaji wa taasisi hiyo, na pia atakuwa ni bwana mipango wa shirikisho hilo kubwa ambalo linabeba vyama vya muziki vya aina zote nchini Tanzania. Sasa kila mmoja amekuwa na mapokeo tofauti juu ya uteuzi huu wa bwana Steve Nyerere. Mmojawapo ni Wakazi ambaye anaonekana kupingana na uteuzi huu.
Uteuzi wa Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania sidhani kama ni kitu sahihi. Mara nyingi kama wasanii tumekuwa tunapambana kuhakikisha kwamba taasisi zinazotuongoza iwe BASATA, COSOTA au vyama vyetu na shirikisho lenyewe liongozwe na wasanii wenyewe, kwa sababu sisi ndo tuna uchungu, tuna ujuzi na uzoefu wa hayo mambo na tunajua njia na wapi tunataka kwenda. Kwa hiyo kumweka mtu ambaye hahusiki na hiyo show ni kwamba tumekosea. Ila nisichotaka kufanya ni kumhukumu Steve Nyerere moja kwa moja. Of course najua kwa nini hafai au hatoshi, lakini hii ni kielelezo ya kwamba viongozi waliompa huo uteuzi hawakuwa makini na kufanya kwa ufanisi shughuli aliyopaswa kufanya kwa kuweka mtu sahihi. Kwa hiyo ni kwamba yeye hatoshi ndio, lakini viongozi wetu ndio wametuonyesha kwamba hawatoshi kabisa, kwa sababu ni uteuzi uliofanywa na rais wa shirikisho na makamu wake na pamoja na katibu mkuu, na ndio tumewaona kwenye press conference wakimtambulisha. Sasa Steve Nyerere na nimesikiliza anavyoongea kwenye interview, ni amekuja kufanya kitu kama anapiga siasa, kuunganisha neno hili na lile, hata haelewi majukumu ya msemaji haswa ni nini. Amekuja kuongea vitu kama vile anatoa sera, kama vile ni mgombea wa kitu, na anaongea vitu ambavyo vinahusiana lakini havihusiki, ili mradi aonekane anachokisema ni sahihi. Sasa hadi hapo amekosea. Mtu kama msemaji inabidi uifahamu tasnia vizuri, uwe una communication skills nzuri na weledi wa kutosha, na vile vile uweze kuwa unafuata protocol, na vile vile uweze kuwa unasikiliza yale mambo yanayoongelewa ya msingi ili uweze kuyawasilisha katika jamii kwa kujua yale yaliyoazimiwa pamoja kwa pamoja kama shirikisho. Wewe ni unasema kwa niaba ya, na ikitokea jambo kabla mtu yoyote kwenye jamii au kwenye shirikisho hajaulizwa, wewe ndio mtu wa kwanza kutoa lile tamko na kitakachokuwa. Sasa yeye anaongea kama vile ni mtendaji ambaye atakwenda kubadilisha mambo, na hata vitu anavyoongea ataenda kuvibadilisha sio sahihi pia. Kwa hiyo kiufupi inaonyesha hata majukumu yake hayafahamu. Na mimi ninafahamu viongozi wengi kwenye vyama na hata kwenye shirikisho, wengi waga wanapenda kuwa kwenye hizo nafasi kwa sababu zinawapa fursa ya kuwa karibu na viongozi wa serikali, na vile vile kuna fursa mbalimbali zikitokea wao wanakuwa wa kwanza kuzipata, na vile vile inawawekea namna moja au nyingine kuonekana wana hulka ya uongozi. So baadaye teuzi za serikali zikija ni rahisi kuangaliwa kuonekana kama alifanya kitu fulani. Sasa watu ambao wanakuja kwa madhumuni hayo hawana ile nia ya dhati ya kubadilisha tasnia na kutuvusha na kutupeleka mbele na kuleta maendeleo. I'm talking about transformational change pamoja na sustainable development. Sio watu wa kuwazingatia au wa kuhakikisha tunaendelea kufanya nao kazi. So Steve hatoshi, lakini vile vile mimi ninavyoona, mimi kwa moyo mkunjufu na roho safi kabisa, hata viongozi wetu wa shirikisho wajua hatoshi kwa kufanya uteuzi ambao hauna tija kabisa kwa maendeleo ya sanaa Tanzania.